Mimi mmeona nimekuwa nikipigania mambo ya afya. Kuna daktari hapa amezungumza mambo ya afya. The health sector in this country is messed up. The education sector is messed up. 600,000 young people who are supposed to join grade 10 haven't gone to school. Capitation ambayo inafaa kuenda kwa technical training colleges na university, pesa hizo hazijatumwa. Huyu William Ruto amepandisha budget ya State House kutoka 4.5 billion in 2022 to 17 billion today. Yet watoto kule Northeastern hawaendi shule kwa sababu there is no feeding program. Pesa yote William Ruto amechukua, ameanza kukua sponsor wa ODM. Hivyo ndio sisi tulilelewa. We will not allow ODM and those people that are walking around with their stomachs ambao they want us to live with borrowed values. ODM ni chama ya kutetea raia. ODM ni chama ya kutetea wananchi na ODM ni chama ya kuheshimu katiba, sivyo? ODM NDC inaitwa na Secretary General. Na Secretary General wetu ni nani? Secretary General wetu ni nani? Na ndio tunawaambia hivi, wewe William Ruto, tulikuwa na 10 point agenda, tukasema kuna moja hapo ya kusema mambo ya corruption iishe. Mambo ya corruption imeisha. Kwa hiyo 10 point agenda kulikuwa na ingine ya freedom of association. Hiyo mambo mnaona inatendeka, ndio mnawaona wanatuma polisi hapa. And we want to tell that legion of fearful members and William Ruto, we will not allow you one extra minute in power in 2027, sivyo? Mimi nawashukuru kwa kuja hapa na nawashukuru viongozi wote kwa kuja hapa. Tuendelee kutembea pamoja, na waambie pia Jumapili tutakuwa kule Mombasa, Tononoka Grounds.